Tulikubaliana hapo nyuma ya kwamba nitoe pesa ya serikali 1.7 billion kulipia mambo ya zamani ya hapa Mumias, ya kule Nzoia, ya kila mahali, na hiyo pesa tulitoa kama serikali. Na mimi nataka niwaeleze hivi sasa, now going forward, hii kampuni yenu inatengeneza pesa. This Mumias is a profitable enterprise. Najua kuna watu wa fitina wanafikiri ya kwamba tulienda kutafuta pesa ya serikali kuja kulipa bonus. Kwani mnaona sisi ni wazimu? Huyu mtu ambaye anasimamia hii kampuni nimempatia masharti na nilimwambia mambo ni mangapi? Hakuna hii lukumba lukumba, no. Hapa nimemwambia huyu jamaa ile miwa inauzwa alipe number 1 mkulima, number 2 alipe wafanyikazi, number 3 ile pesa imebaki sasa tufanye hesabu. 30% ulipe deni KCB, 30% wewe uchukue faida yako, 30% tulipe hao wakulima bonus.
Na mimi nataka kuwaomba ndugu zetu wakulima, ndugu yangu Oparanya amesema hapa, kama mwekezaji amekusaidia kulima, amekupatia uwezo wa mbolea, umesajili na yeye, na kuna wengine huko nje wakorofi wako kama mwewe, miwa ikiwa tayari anakuja kuivuna usiku, wewe unampa hasara mtu wako mwenye mliandikishana, unatajirisha yule mwenye hata kupa bonus, na mambo inakuwa mbaya. So tunawaomba wakulima and your organizations have fidelity, kuwa waaminifu kwa factory yetu ndiyo iweze kunawiri. Hii kielelezo ya leo ndiyo itatupa motisha kwenda Nzoia, kwenda Muhoroni, Miwani na Sony na kuanza kufufua.
Nataka niwapongeze watu wa eneo hii. The patience you have displayed is unmeasurable. Over the years, trying to look for alternative sources of income. Now, what we owe as a government is to make sure that we do not let you down, so that your perseverance and your effort can carry us forward and carry this country forward and make sure that the sugarcane farmer will indeed benefit fully from their sweat.
Mumias hii was the pride of all of us. Lami ya kwanza kuunganisha Mumias na Bungoma ilikuwa kwa sababu ya factory hii. Kukua kwa muji wa Bungoma, kwa sababu Kakamega ni mbali kutoka hapa kuliko Bungoma, Mumias ilichangia zaidi. Watu walikuwa wanatengeneza pesa hapa, wanakuja wanaegeza Bungoma, mpaka Bungoma ikakuwa mji mkubwa. Hii Mumias, Your Excellency, was a case study of a success story of rural agronomy in the entire Commonwealth. Hii Mumias ilikuwa ikilipa wakulima mpaka watu walikuwa wanasema, "We want everything to be like Mumias." Ule mzungu wa mwisho alikuwa hapa, Peter Brown, alikuwa rafiki yangu, alikuwa akinionyesha vile utaratibu ilikuwa inafanywa. Baadaye watu wakaingia hapa wakaharibu Mumias mpaka ikaanguka, golf course ikaenda, klabu ikaenda, mkulima akaanza kuumia. Wakulima wetu leo ni ishara na kielelezo ya kwamba mipango mzuri inaleta mavuno, mipango mibaya inaleta maafa.
Nataka niwapongeze watu wa eneo hii. The patience You have displayed is unmeasurable. Over the years, trying to look for alternative sources of income. Now, what we owe as a government is to make sure that we do not let you down so that your perseverance and your effort can carry us forward and carry this country forward and make sure that the sugarcane farmer will indeed benefit fully from their sweat. What are the lessons we have also learned? Tumejifunza nini? Tumejifunza kwamba ufisadi ni kitu kibaya, kwa sababu factory hii, kitu kimenyonga sana factory hii hapo awali ni ufisadi. Corruption can be very expensive, very painful. So as a leader in this area, and as leaders and as farmers, and those who will work here, and the investors who will be here, one thing we must desist from is corruption, so that farmers get their rightful share, employees get their rightful pay, and the investor gets their rightful return from the profits. That we must have unity of purpose. Mimi sifanyi maneno ama sizungumzi kiholela holela, you know me. Mweimanya. Simoroma ovyo ovyo dawe. Sigabe ndio? Mimi nataka tu niseme hivi. Let us work together with President William Samoei Ruto so that we move forward. We move forward as a united people ili tusipoteze nafasi tukienda mbele kama watu wa eneo hii. That is my message to you, and that is my plea to you, and that is what I want to request you to consider very, very seriously as a people from this area. Let us work with the president. Today, he's more than a president to me. Today, he's also my party leader. And I also know he's the party leader of Senator Boni Khalwale, who is the majority whip in the Senate. So, Boni, you're also my leader in Senate. Although I don't sit there, but you are my party leader in the Senate as majority whip. And all of us collectively, the party leader of our merged formation is President William Ruto. Kile mimi ningependa kuambia ni kwamba serikali hailimi miwa, wala serikali haiwezi kuuza miwa. Lakini serikali ina jukumu la kuhakikisha kuna mazingira bora ya wakulima kufanya kazi yao, na wataalamu kama wale wamefufua factory hii kufanya kazi yao. Na serikali ihakikishe kwamba kuna sera ambazo zitainua wakulima. Na hapo, Mheshimiwa Rais, ndio kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu, na tunataka tulenge tufufue wale wakulima katika eneo hii, kwa sababu bila hivyo, tukisema hatuna sera bora, hatuna mazingira bora, tutakuwa tukipoteza. Kwa hivyo jukumu la mbele kabisa ni kuhakikisha kwamba the government must provide the appropriate environment for investors and farmers to partner and do their job appropriately. That is the fundamental thing, and that is why we are here.
Na leo mnapata bonus, the first ever in the history of cane farming. Na nataka kuwaomba ndugu zetu, tusiwe wale ambao tuko kama Tomaso wa Biblia, mwenye haamini chochote. Ukulima umebadilika, sheria imebadilika, tuna katiba mpya, Na mkulima lazima aheshimiwe, apewe haki yake na afaidi kutokana na faida mwekezaji anayopata. And that's why we are here. That Mr. Rai and his team, and we thank them for reviving Mumias. Hata nikipita hapa naona nucleus is turned green. Wakitengeneza pesa ya kulipa ile madeni yao na mambo mengine, ile inakuwa juu zaidi, they share with the person who causes this factory to work. Na ni mkulima.
Kama kuna mtu ambaye angefurahi siku ya leo ni marehemu Dr. Allan Wameo. Kama mwanasiasa maarufu kutoka sehemu hii, alitetea sana wakulima wa miwa, sio tu hapa lakini katika Kenya nzima. Tunaomba pahali yuko atabasamu kidogo. Kuna wazee wa siasa kama Mohamed Wazir, pahali waliko siku hii ni kubwa, walituwekea msingi hapo awali. Kuna ndugu yetu Ben Washiali ambaye alivunjika mkono akisimama kwa sababu ya mambo ya miwa katika eneo hii. Na kuna ndugu zetu sasa wabunge ambao wamesimama kwa mstari wa mbele na wamehakikisha kwamba kuna sheria ambayo inafaa ambayo imekuja hapa. Na pia kuna wakulima ambao wamevumilia, wamepata shida, lakini hawakufa moyo. Sasa tuko hapa kuanza safari upya.
Your Excellency, over 8 million people benefit both here and the other counties that grow sugar. They benefit from the activity of growing sugar. The more we support them, the more stable the Kenya government becomes, the more stable your administration becomes. Therefore, Your Excellency, you have tasked me with the responsibility of stability in the agricultural sector. And I can tell these farmers that the one thing that we are going to be bent on is making farming profitable again. Ni lazima turudishe pesa kwa mwananchi ndio nchi yote ipate chakula na tuweze value adding na mambo ile yote umeniambia tu ifanywe katika Wizara ya Agriculture and Livestock.